Vizuizi vya imani. Nimesema ya kwamba kwa sababu mwenye haki wangu ataishi kwa imani yake. Elewa ya kwamba imani isipokuwepo mahali, maana yake hakuna maisha ya kiroho hapo. Tunasemaje ya kwamba huyu mtu anaishi maisha ya kiroho? Ni kuishi maisha ya imani. Kwa hiyo imani isipofanya kazi kwenye maisha yako, uharibifu unaanza hapo maisha yako ya kiroho, kwa sababu mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo pumzi yako ya kiroho ni nini? Ni imani. Imani ikishambuliwa na adui, basi maisha yako yameharibiwa kiroho. Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo ni eneo pekee ambalo ndo adui analitafuta na Yesu analitafuta. Shetani analitafuta na Yesu analitafuta. Biblia inasema kwenye kitabu cha Luka sura ya 18 mstari wa 8. Yesu anasema maneno, mwana wa Adamu atakapokuja duniani ataikuta imani? Mwana wa Adamu atakapokuja duniani atakuta bado unakuja kanisani kwa uaminifu, atakuja bado unashikilia utakatifu kwa uaminifu, atakuta bado unatembea na Mungu kwa uaminifu, ataikuta imani? Adui wa kwanza wa imani ni mashaka. Adui wa kwanza wa imani ni mashaka. Kizuizi cha kwanza cha imani ni mashaka. Yakiwepo mahali, yanaizuia imani kufanya kazi, na akizuia imani kufanya kazi, maisha yako ya kiroho yako ya mazingira mabaya. Kwa hiyo cha kwanza ambacho kikiwepo ndani ya moyo wako, ujue kinaua imani yako na kinamzuia Mungu kufanya kazi, kwa sababu Biblia inasema kwamba amwendeaye Mungu lazima aamini. Lazima afanyaje? Aamini ya kwamba Mungu yupo na wapo thawabu wale wamwendeao. Kwa hiyo imani yako ikishambuliwa, ujue hey, umeanza kutengwa na Mungu, ujue uharibifu umeanza kukaribia maisha yako. Adui wa kwanza wa imani akiwepo mahali, ujue imani inashambuliwa ni mashaka. Doubt. Marko sura ya 11 mstari wa 22 hadi mstari wa 24. Marko sura ya 11 mstari wa 22 hadi ule mstari wa 24. Marko sura ya 11 mstari wa 22 hadi mstari wa 24, ambao anda na spidi moja, anaenda na spidi ya kwangu, tusome kwa sauti. Biblia inasemaje? Mwaminini Mungu. Huwezi kuishi nje hapo rafiki. Mwaminini Mungu. Mstari wa 23, amini nawaambia, yeyote atakaowaambia mlima huu ng'oka, atakayewaambia mlima huu, atakayeambia changamoto fulani, atakayeambia mazingira fulani, atakayeambia hali fulani, atakayeambia mlima huu ng'oka, alafu Biblia inasema ukatupwe baharini, ukatupwe kule. Biblia inasemaje hapo? Wala asione kitu gani? Shaka moyoni mwake. Kwa hiyo adui mkubwa ambaye atazuia kile ambacho umekisema kitokee ni mashaka. Wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake. Mstari wa 24, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali. Inasemaje Biblia yako hapo kwa sauti kubwa? Mnayapokea. Haya maneno yasomeka kwenye moyo wako. Aminini ya kwamba mnayapokea. Wakristo wengi wana imani ya kuomba, lakini Wakristo wengi hawana imani ya kupokea. Unavoomba hakikisha ya kwamba una imani ya kupokea. Unavoenda mbele za Mungu kuomba, napeleka kesi fulani au jambo fulani mbele za Mungu, imani yako kubwa isiwe ni kwenye kuomba tu, imani kubwa iwe kwenye kupokea. Yaani uamini na kuamini ya kwamba hayo mambo uliyoomba, kama Biblia inavyosema, umeyapokea. Unaanza kuyapokea kwenye roho yako kabla ya uhalisia mwilini. Alafu ukiyapokea kwenye roho yako yakawa halisi ndani ya roho yako, ndio Biblia inasema kwamba yatakuwa ya kwako endapo ukiyapokea kwanza kwenye roho yako. Wakristo mna imani za kupanda milimani na kukaa milimani siku 4, kufunga na kuomba. Mmekaa kwenye majabali, mmekaa kwenye misitu, umejitenga na watu, umekaa msituni, uko peke yako kule, maeneo ambayo ni ya hatari sana. Unaamini ya kwamba ukienda kule Mungu atakulinda, hautagongwa na nyoka. Lakini wakishuka hawana imani ya kwamba yale ambayo wameenda kuiomba siku 3 kavu, hawana imani ya kwamba wameyapokea. Ndio maana utakuta Mkristo anaenda kuomba, kujifungia mahali, anaenda kuua roho za mizimu. Alafu mwezi ukisha, akiona mambo hayaendi vizuri, anajifungia tena chumbani kuua roho za mizimu.
Miezi 4 mbele tena, akiona mambo yako vizuri, anajifungia tena ndani kuwa roho za mizimu. Hiyo ni ishara ya kwamba toka siku ya kwanza anaomba hajawahi kupokea. Hana na uhakika na Mungu ambaye ameshaharibu hizo roho. Ndani ya akili yake inamwambia kwamba bado zinakufuata nyuma. Lazima uwe na imani ya kupokea. Usibakishe imani tu ya kuomba. Ile imani ambayo inakupeleka milimani kwamba atakutana na Mungu. Ukishuka kutoka mlimani, amini imekuwa ndani ya roho yako. Mimi niko hivi, ninavyoenda kuliombea jambo fulani, nikija hapa kuomba, nikiwa naliombea jambo fulani, nitaliombea, sense zangu za rohoni, hisia zangu za rohoni zinakuwa ziko active. I am alert, yani niko macho sana rohoni. Ninavyoomba, kesho nikirudi, kama liko kwenye roho yangu, ninamwambia Mungu nakushukuru kwa sababu toka siku ya jana nikiwa naomba ulinisikia, na asante kwa sababu mkono wako uko kazini. Alafu nanena kwa lugha nikimwonyesha ya kwamba toka siku ya jana alinisikia, kwa sababu wapa thawabu wamwendeao na analifanyia kazi. Wengi tuna uwezo wa kulalamika mbele za Mungu, tukiondoka pale kwenye uwepo wa Mungu tuna mawazo yale yale, tena unatamani uombe tena baada ya hapo. Lazima uweke imani ya kupokea, rafiki yangu. Kuna imani ya kumfuata Mungu ambayo ni nzuri sana, lakini imani kubwa ambayo lazima uwe nayo ni imani ya kupokea. Jishawishi kwenye roho yako, jishawishi na kujishawishi na kujishawishi ya kwamba kinachosema kwenye Biblia ni sahihi. Amini ya kwamba mnayapokea. Hebu likae litulie kwenye roho yako, likae litulie kwenye roho yako. Hebu litulie kwenye roho yako ya kwamba siku umeenda mbele za Mungu ukapeleka kesi fulani ukawa unaiombea, litulie kwenye roho yako ya kwamba alikusikia moja, alafu litulie kwenye roho yako ya kwamba alikujibu. Ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Mashaka taelezea leo kwa namna tofauti kidogo. Nisema naye atakuwa yenu. Tunatoka na shuka kutoka kwenye maombi mazito mno, alafu kutoka pale bado unamwona ni mzito, bado unamwona tena bado kuna issues zinaendelea humu ndani. Lazima uwe na imani ya kupokea. Nini maana ya mashaka? Maana ya hili neno mashaka. Nini maana ya mashaka? Nitakuwa na maana nne za neno mashaka. Mashaka ni jina la mtu pia. Lakini sio hapa. Ni jina la mtu rohoni na mwingine ni mwilini kabisa. Maana ya kwanza ya mashaka ni kukosa maamuzi. Tukisema huyu mtu ana mashaka, maana yake hana maamuzi. Maana ya kwanza ya mashaka ni kukosa maamuzi. Kukosa maamuzi, to be undecided about. Kukosa maamuzi, hayo ni mashaka. Sasa mtu yote ambaye neno la Mungu, uwepo wa Mungu haujamjengea aina fulani ya maamuzi, bado ana mashaka. Kwa sababu neno la Mungu lazima likujengee maamuzi. Nimesemaje watu wa Mungu? Lazima likujengee maamuzi. Lazima huo upande moja wa kimaamuzi. To be undecided, that is doubt. Kwa katika ile hali ya kukosa maamuzi, yani uko pande gani exactly mtu wa Mungu? Hiyo nasema haya ndio mashaka yenyewe. Pia tunaweza tukaweka pia hii point nzuri ya kwamba hauna maamuzi ya kupokea. You are neutral. Maana ya pili ya mashaka, mashaka ni kukosa ujasiri, lack of confidence. Mashaka ni kukosa ujasiri, kukosa ujasiri na Mungu, alafu kukosa ujasiri na kile alichokisema Mungu. Kukosa ujasiri, lack of confidence, that is doubt. To lack your confidence in God, that is doubt. Kukosa ujasiri na Mungu, haya ndio mashaka yenyewe. Nafikiri ni jambo baya sana. Utatolea ujasiri wapi sasa? Sababu ujasiri wetu tunatolea kwa Mungu tu peke yake. Nisikilizeni kwa makini sasa. Ni mtu ambaye kumtumikia Mungu, kuja kanisani, kuja kuomba, kufunga, haamini sana ya kwamba panaweza kumbadilisha maisha yake. Kuwepo hapa haamini sana, anatafuta namna nyingine ambayo anaweza Anatafuta mekanizmu nyingine ya kuweza kuyasupport maisha yake, kwa sababu anaona kama kukuwa na ujasiri na hiki kitu peke yake akitanipeleka mahali pazuri. Biblia inasema kwamba Mungu akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Wangapi ambao wana uhakika kwamba Mungu yuko upande wao? Unapokosa ujasiri ya kwamba Mungu yuko upande wako, hiyo ni mashaka. Mashaka. Maana ya tatu, kutokuamini. Mashaka ni kutokuamini. Sipo. Na maana ya nne ya mashaka ni kuwa na hofu. Kuwa na hofu kwamba itatokea. Alichokitamka mtumishi wa Mungu madhabahuni kitatokea. Alichokisema kitatokea. Kuwa na hofu. My good God. Naomba kidogo tuende kwenye Waibrania sura ya 3 mstari wa 12 hadi ule mstari wa 19. Waibrania sura ile ya 3 mstari wa 12 hadi ule mstari wa 19. Angalieni ndugu zangu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini. Usiwe, angalia, katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini, wa kujitenga na Mungu aliye hai. Kumbuka tumesema ya kwamba maana ya mashaka ni kutokuamini. Na hapa anasema ya kwamba usiwe mmoja wenu, usiwe katika mmoja wenu moyo mbovu wa kutokuamini kwa kujitenga na Mungu aliye hai. Hey. Hey. Angalieni, muonyane kila siku maadamu itwapo leo, ili mmoja wenu asifanywe mgumu kwa udanganyifu wa dhambi. Kwa udanganyifu wa nini? Wa dhambi. Kwa maana tumekuwa washirika wa Kristo kama tukishikamana na mwanzo wa uthabiti wetu, mwanzo wa uthabiti wetu kwa nguvu mpaka mwisho. Hata inenapo leo, kama mtaisikia sauti yake, msifanye migumu mioyoni mwenu, mioyo yenu, kama wakati wa kukasirisha. Hawa ni wale ndugu zetu ambao walikuwa jangwani, wale wana wa Israeli. Maana ni akina nani waliomkasirisha? Waliposikia, si wale wote waliotoka Misri wakiongozwa na Musa? Tena ni akina nani aliochukizwa nao miaka 40? Si wale waliokosa ambao mizoga yao ilianguka katika jangwa? Can you imagine? Anasema tena ni akina nani aliowaapia kwamba hawataingia katika raha yake ila wale walioasi? Basi tunaona ya kuwa hawakuweza kuingia kwa sababu ya kutokuamini kwao. Kwa maanake mashaka ni kutokuamini, na kutokuamini kujitenga na Mungu aliye hai. Kwa hiyo mashaka ni moyo, tunaposema mtu ana mashaka maanake ni mtu anayejitenga na Mungu aliye hai. That is terrible. Andika hiyo point. Tukisema mtu ana mashaka maanake anajitenga na Mungu aliye hai. That is sin to itself. Hiyo ni dhambi kama ulikuwa hujui. Mashaka ni dhambi ambayo unapaswa kuiepuka sana. Jaribu kufikiria, ni dhambi ya kujitenga na Mungu. Ni dhambi ya kukosa ujasiri na Mungu. Ni dhambi ya kujiambia kwamba nikiendelea kumtafuta Mungu kwa bidii nitapata nini? Faida yake ni nini? Kama watu wa Malakai, ni dhambi. Anasema kumtumikia Mungu kuna faida gani? Mbona waovu ndio wanafanikiwa lakini sisi tunamtumikia Mungu hatufanikiwi? Ni dhambi hiyo. Mashaka ni dhambi. Na Mungu akufungue mchana wa leo kutoka kwenye dhambi ya mashaka. Aitoe kwa jina la Yesu Kristo. Kuwa na mashaka ni kujitenga na Mungu, na kujitenga na Mungu ni kifo iko. Mathayo sura ile ya 14 mstari wa 28 hadi mstari wa 31. Mathayo sura ile ya 14 mstari wa 28 hadi ule mstari wa 31. Shaka. Nimefundisha masomo mengi sana hapa nyuma. Ndio maana Roho Mtakatifu akanisisitiza akaniambia nenda fundisha maadui wa imani. Sababu nimeshafundisha vitu vingi sana hapa nyuma. Nguvu ya upendeleo. Nimefundisha vitu fulani ambavyo mtu akiviingiza kazini anapata matokeo ya baraka sana. Lakini kuna maadui ambao wanapambana na hivyo vitu ili kuhakikisha vitokee kwa maisha yenu. Na haitakuwa kwenu. Baada ya kufundisha hapa haitakuwa kwako. Mathayo 14 mstari wa 28 hadi mstari wa 31. Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji. Hey. Huyu ni Petro wa majaribio. Anasema ikiwa ni wewe Yesu, natembea juu ya maji. Mnafahamu hiyo story? Niamuru nije juu ya maji. Hey, Petro anasema inawezekanaje ukatembea juu ya maji? Master, kama ni wewe, niamuru na mimi nitembee juu ya maji. Mstari wa 29 akasema njoo. Hey. Njoo. Petro akashuka chomboni Akaenda kwa miguu juu ya maji ili kumwendea Yesu. Imagine Petro kwa mara ya kwanza anavunja rekodi kwa maisha yake. Piga hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya. Hey. Hapo ndo sasa umeokoka, una mwezi wa kwanza mambo super, una mwezi wa pili unatembea juu ya maji yani. Unajua wakati umeokoka mwanzoni, Yesu ni mzuri mpaka amefunika changamoto. Yaani ukiokoka mwanzoni Yesu waga ni mzuri mpaka anaziba kila kitu, anafunika kila kitu. Huo ndo wakati unatembeaga juu ya changamoto. Zinakuwaga kubwa ukipunguza mahusiano yako na Mungu. Ukishakuwa mzoefu, kuomba nimeomba sana, kwenda nimeenda sana, acha nitafakari kidogo. Ila ule wakati wa kwanza ambao wakati ulikuwa umeokoka mwanzoni mwanzoni, ule ndo wakati ambao ulikuwa unatembea juu ya maji. That was miraculous life. Yalikuwa ni maisha ya kimiujiza, unatembea juu ya maji yani. Unakuja kanisani, kazi yako ni kuimba na kushangilia na kupokea. Mwanzo wa wokovu wako ulikuwa unatembea juu ya changamoto, ulikuwa uzioni na kuziona. Hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, mstari wa 30. Lakini Petro alipouona upepo akafanyaje? Hamjasoma. Akafanyaje? Akaogopa. Alivyoogopa nini kikatokea? Akaanza kuzama. Yesu alimwambia njoo, na yuko mbele yake. Hivi najua uoga aliyokuwa nao Petro sio uoga unaofikiri wewe. Nyinyi mnafikiri ni uoga mnaofikiri ninyi? Sio uoga unaofikiri wewe. Ni uoga hasa. Angalia alipiga yowe. Kupiga yowe maanake ni uoga hasa. Maanake aliogopa kupita maelezo. Imagine Yesu anamwangalia. Anamwangalia Petro yuko pale hapo. Yesu anasema wonderful. Yaani na wewe jaribu kuwaza. Mtu umemwambia hivi, njoo, akaanza kutembea hatua ya kwanza, hatua ya pili, hatua ya tatu, alafu kidogo ukamsikia Sasa akaanza kupiga yowe. Mara alipoogopa, wakati wenzake anamwambia kwa nyuma, anamwambiaje? Petro, angalia upande huu. Petro alivyoangalia wimbi la kuja, ila nifuata au ulienda wapi? Likesha mbele yake. Akaamua, hey, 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 bwana mkubwa, angalia huku. Angalia huku. Na ili linakuja. Petro, angalia, angalia upande huu. Petro akawa busy anaangalia. Petro, hey, angalia. Hey. Ndo akaanza kuzamia hapo, kwa sababu alikuwa anafuata ile miluzi ya nyuma kule. Aka lose focus ya kumfuata aliyekuwa mbele yake. Mkimtazama yeye, Biblia inasema mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza imani yenu. Kazi yako ni kufocus kwa Bwana Yesu. Hata kama mazingira yamekuwa magumu, kazi yako ni kufanyaje? Focus kwa Bwana Yesu. Mwangalie, usitoe macho yake kwake, hata kama vitu vinakuvuta. Sikiliza, shetani wangapi wanafahamu bakora? Unafahamu bakora ile yenye karani kwa mbele hivi, unafahamu? Shetani yuko hivi, ukiwa unatembea haridhikagi. Unatembea, unampenda Mungu, unakuja kanisani, haridhikagi, anakuambia, hey, unaachaje huku kabisa, anakurushia kile kibakora. Anakamata mguu, unaanza kufanya fanya hivi. Lengo lake ni uangalie nyuma. Lengo tu ni lose focus. Waache kuangalia kule unakokwenda, uanze kuangalia kinachokuvuta nyuma. Haya, ukiendelea kuzubazuba, anakurushia mguu wa pili, anambia, hey, hebu nitazame kidogo na taarifa ya kukupa. Mbona uko busy sana na hilo kanisa? Nataka nikwambie kitu. Unajua ule wakati wa mwanzo umejaa Roho Mtakatifu. Oh, nakupenda, nakupenda, nakamati na wewe, nakupenda. Hujakaa vizuri, anakurushia shingoni. Hey, attention please, attention, attention. Ase umakini, umakini, kuna taarifa hujaijua bado. Unasema nakupenda, nakupenda, focus yako Yesu. Hapo ndo wakati ambao wokovu wako na kuko mbichi. Nampenda Yesu, haulazimishwi na mtu, uko mbichi. Hey, hiyo ni miezi minne ya mwanzoni. Umeshakuwa mzoefu na kanisa, unamfahamu mchungaji, unafahamu nyumba anakoishi, unafahamu anatembeaga kwa miguu, unafahamu yani kila kitu sasa umeshakijua, system umeshajua. Ukishaifahamu system sasa, wakirusha ambia attention please, wasemaje? Okay, what's the problem? Wanakuambia kuna jambo hili umelisahau siku hizi, ni la muhimu kwako.
Wanakuambia kwamba si unajua wewe hujazeeka sana, unapaswa kuolewa. Ya, ni kweli, ni kweli. Hapo tayari ile bakora imesha kuchukua sasa tayari. Kwa hiyo plani ya pili nilikuwa mnawazaje sasa? Nilikuwa tunawaza hivi na hivi, ndio unaanza kujidharisisha, unarudi nyuma. Petro alianza kuvutwa na yale maneno ya wenzake wa nyuma, akaogopa, akaanza kuzama. Ukiogopa tu ndo mwanzo wa kuzama. Kilose focus yako Yesu, unaanza kuzamia pale pale. Mngejua nyie sisi wakati tuna treat vipi hivyo vitu. Hey. Nafikiri shetani anaongeaga na washirika tu mpaka na wachungaji. Ukitona tu hapo ujue tumekubali kufocus na eneo moja tu. Ya kwamba nakopaelekea ni pazuri kuliko nilikotoka. Hakuna kitu taniambia shetani cha kunigeuza. Yaani kule nakokwenda na Mungu ni pazuri kuliko kule nilikotoka. Huwezi kuniambia kitu. Kule nakokwenda na Mungu ni pazuri kuliko nilikotoka. Huwezi kuniambia kitu. Mimi Petro nimepiga hatua ya kwanza, ya pili, ya tatu. Unaniambiaje? Fumba macho, angalia mbele. That is over. Angalia mbele. Wewe unazeeka, utaolewa lini wewe? Wewe angalia mbele. Unazeekea kanisani. Hey. Tukubalie tulale na wewe. Unazeekea kanisani. Hili dada hili. Unazeekea kanisani, tukubalie tulale na wewe, tutakusaidia. Wanaoweza kustahimilia mazingira ni wasio na mashaka, ambao ndani ya mioyo wanajiambia kwamba sikukosea kutembea na Mungu. Mungu leo nimfuata ni Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Sikukosea kutembea na Mungu, hata kama kejeli zikanifaa, lakini sikukosea kumfuata Mungu. Mashaka yanakwambiaje? Yamkini, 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 fikiri vizuri, yamkini ni kweli, yamkini, yamkini ni kweli. Roho ya mashaka itaondoka nje ya maisha yako na haitakaa na wewe kwa jina la Yesu. 31. Angalia. Inasema akapiga yowe akisema, Bwana niokoe. Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Kwa tunapata sababu ya Petro kuzama ilikuwa ni nini? Shaka. Nikasema kitu kimoja hapa, kuna muunganiko kati ya imani haba na mashaka. Imani haba ni upungufu wa taarifa kwenye roho yako juu ya ile hali unayopitia. Hizo taarifa ni neno la Mungu. Kwa hiyo mashaka, ukiona mtu ana mashaka ujue hana ujasiri na Mungu, kwa hiyo hana taarifa nzuri na huyo Mungu, hasa juu ya mazingira anayopitia. Nisaidie kuandika hiyo point. Kuna muunganiko kati ya imani haba na mashaka, na muunganiko huo ni upi? Ni upungufu wa taarifa za neno la Mungu juu ya hali anayopitia mtu. Upungufu wa taarifa za neno la Mungu juu ya kwenye roho yako juu ya hali unayoipitia. Mashaka ni upungufu wa taarifa. Mtu mwenye mashaka siku zote ndio maana hana maamuzi, yani kwa sababu hiyo hana taarifa. Hana taarifa za kutosha, ndio maana hana maamuzi. Anakosa amue kipi. Adui wa pili wa imani. Wangapi wameelewa mashaka? Yes. Akisha roho ifanye kazi ndani yako. Akisha ifanye kazi ndani yako. Hii inakuweka katikati, you are undecided. Una maamuzi, una maamuzi. Mbaya sana hii roho. Ni adui mkubwa wa imani huyu. Unakosa ujasiri na Mungu. Hivi nikimfuata Mungu, nikimtumikia Mungu vizuri kwa kumaanisha kabisa, hivi nitapata matokeo kweli kweli kweli? Wewe ndugu yangu, unafikiri Mungu ni dhalimu? Mungu ni dhalimu. Mungu amekuwa mwanadamu eh? Eti niulize swali moja rahisi. Mungu amekuwa mwanadamu? Naomba niangalie kila mmoja, inua sauti, inua kichwa chako niangalie. Tuulizane maswali. Wafanyakazi wa serikali, nyosha mkono juu. Wafanyakazi wa serikali wote nyosheni mkono wenu juu. Hamjanyosha bado. Kama ni mfanyakazi wa serikali, kuna ujasiri ulionao wa kufanya kazi serikalini kwa sababu ya uhakika wa hivyo nafikiri wewe unafanya shughuli zako, unafundisha, wanakulipa.
Hivi unafikiri Mungu wa mbinguni utoe sadaka asione, uje kuomba lisali moja asione? Kama serikali inaona, serikali sio na macho inaona, mfumo ambao una miguu unaona kwamba huyu mtu amesign saa 1:30, mkono wake umeandika hapa, so robot ni yeye amesign, nani maandishi yake, na ametoka saa 8:30 amesign mwenyewe, mfumo unaona na unakulipa. Alafu huyu mtu aende mbele za Mungu, atoe sadaka mbele za Mungu, akose ujasiri na Mungu, ni dhambi hiyo. Hiyo ni dhambi. Ni dhambi tunaiweka moyoni mwako. Yaani maana unajaribu kusema kwamba Mungu ni dhalimu, anasahau waga na wewe tufunge siku 20 asahau. Tuongezee 3 kavu asahau. Unakumbuka siku moja ulijichosha ukafunga 3 kavu karibu ufe. Amesahau huyo Mungu. Unakumbuka ulio kununua kiti kipo kanisani, kasahau huyo Mungu. Unatoaga sadaka ya zaka angalau umetoa angalau miezi 6, kasahau. Huyu Mungu lazima tumwandikie barua. Biblia inasema kitabu cha Waebrania, Mungu si dhalimu hata isahau kazi yenu. Hana udhalimu Mungu asahau kile ambacho unakifanya. Sema amen kwa ujasiri. Hana udhalimu huo Mungu hana. Kama wanadamu wanakumbuka unachokifanya, basi Mungu anakumbuka kile ambacho unakifanya, hata kama ni kidogo kiasi gani. Sema amen kwa ujasiri. Namba 2, adui wa pili wa imani, kusitasita. Double mind. Kusitasita, double mind au staggering. Kusitasita. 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 Double mind. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 hadi mstari wa 8. Nafikiri tufungue Biblia wote. Yakobo sura ile ya kwanza mstari wa 6 hadi ule mstari wa 8. Tufungue Biblia, tufungue Biblia. Nitafurahi kama tukisoma kwa pamoja. Nafikiri kwa dakika moja chap chap fungua Biblia. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 6 hadi ule mstari wa 8. Mstari wa 6 hadi mstari wa 8. Amen. Tuko hapo? Biblia inasema kwamba ila naombe kwa imani, huo mstari wa 6, pasipo shaka yoyote. Imesemaje hapo watu wa Mungu? Pasipo shaka yoyote. Maana mwenye shaka ni kama wimbi la bahari lililochukuliwa na upepo na kupeperushwa huku na huku. Umeona huyu mtu mwenye mashaka? Nimesema undecided, hana maamuzi, anarushwa huku na huku, huku na huku anarushwa. Kila sauti inamuendesha yani. Kila wazo linalokuja kwenye akili yake, hakemei wazo lolote, hafungi wazo lolote, yani kila kitu ni cha kwake. Wazo likija, jichome kisu, anatafuta kisu. Undecided. Ambaye anachukuliwa na upepo. Mstari wa 7, maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu kama huyo asidhani, yani wewe fanya ufanyavyo utapokea. Mungu wangu, Mungu akufungue kutoka kwenye roho mbaya mbaya, yani utakuwa unafanya mark time kanisani, atapokea. Mstari wa 8 tutasoma kwa pamoja kwa sauti kubwa. Mstari wa 8 Biblia inasemaje kwa sauti kubwa? Mtu wa nini? Ufanyaje? Inasema Kiingereza hivi, a double minded man is unstable in all his way. Yani manake ni mtu dhaifu kwenye kila upande. Is unstable. Saa sita ni kukosa maamuzi, ni kuwa katikati. Sasa kwani kusitasita ni kukosa maamuzi, ni kuwa katikati. Kusitasita ni kuwa na fahamu mbili kwa wakati mmoja. Nitakuonyesha iko kitu. Kusitasita ni kuwa na fahamu mbili kwa wakati mmoja. Kwa mfano, unawaza hivi, sitakufa bali nitaishi. Unawaza moyoni mwako, si ni sawa eh? Alafu dakika hizo hizo chache zijazo unawaza nikifa itakuwaje? Yaani yote hayo mawili yako ndani ya moyo wako.
Cha kwanza kinakwambia sitakufa bali nitaishi, nitayasimulia matendo makuu ya Bwana. Cha pili kinakwambiaje? Hivi ile siku nimekaa kwenye jeneza, unalipiga picha jeneza, unalivuta la kuja kwako, unajidumbukiza mle ndani. Alafu unajiona ile siku unaanza kuangalia wanaotakavolia. Ghafla umeanza kulia, mtu wa Mungu. Umeanza kusononeka. Unstable. Haupo kwenye sitakufa bali nitaishi, wala upo huku. Tena unasema, hey, nakata, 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 nakata kwa jina la Yesu. Unarudi upande huu. Ukiwa upande huu, sitakufa bali nitaishi, huna ujasiri, una mashaka, huna ujasiri na huku, unarudi tena huku. Hivi siku ile nikifa wataliajiliaje? Hivi fulani atalia eh? Wewe nakata, nakata. Narudi. Sitakufa bali nitaishi, sitakufa bali nitaishi. You are unstable huku hivi, unajua hauna msimamo, huna maamuzi, yani unaenda upande gani? Unarudi tena, unarudi tena huku kidogo, unarudi tena kidogo, ndio niko mortuary. Nakataa, unarudi tena huku. Sitakufa bali nitaishi, sitakufa. Nyewe watu wa Mungu, fanya maamuzi aina moja ya kuona ahadi za Mungu zinatimia kwenye maisha yako. Nimesemaje? Fanya maamuzi ya kuona ahadi za Mungu zinatimia juu ya maisha yako. Unapotoa sadaka yako ya zaka, hautoi sadaka ya zaka kwa Mungu dhalimu. Unapotoa sadaka yako ya injili, hautoi kwa Mungu dhalimu. Unatoa kwa Mungu mwenye macho na anaona, mwenye masikio na anasikia. Pia huyu Mungu naye simuelewelewi, narudi tena huku. Huyu shetani, shetani ni mwizi anachinja, narudi tena huku. Na Mungu pia waga simuelewelewi. Wewe ni mfu unayetembea barabarani, sababu unachukuliwa na wimbi na kutupiwa kule. Weka mkono wako moja juu. Mungu aweke maamuzi kwenye roho yako. Unavomfuata usimfuate kwa hisia. Hisia haziwezi kumfuata Mungu. Feeling haziwezi kumfuata Mungu. Roho ya mtu ndio yenye uwezo wa kumfuata Mungu. Uwepo wa Mungu haukai kwenye mwili, unakaa kwenye roho ya mtu. Mungu aweke maamuzi kwenye roho yako kwa jina la Yesu. Baba zetu wa imani walimfuata Mungu sio katika mazingira mazuri, katika mazingira magumu. Mimi siku moja nilikuwa natafakari kwa habari ya Ibrahim. Mmoja wa wanadamu ambao wana challenge maisha yangu ni Ibrahim. Watu wa Mungu, hem tusome kwanza habari za Ibrahim, baba yetu Ibrahim. Andika Warumi sura ya 4 mstari wa 20. Kumbe iko hapa mbele yangu kidogo. Sitataka niongee bila kuisoma. Chap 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 chap. Warumi sura ya 4 mstari wa 20. Tutasoma kwa sauti kubwa wote. Warumi sura ile ya 4 mstari wa 20. Kanda la brokozira hatos. Ehe. Warumi sura ile ya 4 mstari wa 20. Naomba kama tumefika, nijue kama tumefika. Tumefika? Amen. Haya. Tusome kwa sauti moja. Mstari wa 20 unasemaje? Ehe. Rudia tena iko kipengele kwa sauti kubwa. Ehe. Hakufanyaje? Hakufanyaje? Endelea kusoma. Alafu sikiliza, kuna akili mbili zilikuwa zinamsogelea Ibrahimu. Akili ya kwanza inamwambiaje? Una miaka 100 usisahau. Akili ya Mungu inamwambiaje? Mungu ni mwaminifu, lazima atimize ahadi yake. Akili ya pili inamwambia tena, unajua umeshazeeka, angalia tumbo la mke wako Sara. Ndio akili mbili zinamfuata Ibrahim, zinamfuata Ibrahim kwa mara moja. Biblia inasema kwamba lakini akiona ahadi ya Mungu, maana yake Ibrahim alikuwa na focus kwa eneo la Mungu. Hakutaka awe distracted. Hakutaka atolewe kwenye mstari. Alifocus kwenye eneo la Mungu. Alifocus kwenye ahadi. Alikaa kwenye ahadi. Alifocus kwenye ahadi. Akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini. Biblia inasema bali alitiwa nguvu kwa imani. Ya. Maana yake sikiliza vizuri, unapofocus kwenye ahadi ambayo kwenye kile ambacho Mungu amekisema, unatiwa nguvu kwa imani. Unapofocus unatiwa nguvu kwa imani. Unapofocus unatiwa nguvu kwa imani. Biblia inasema kwamba kusita kwa kutokuamini, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Angalia mstari wa 21, huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Mstari wa 22, kwa hiyo ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Kataa kutolewa kwenye mstari. Kataa kabisa hiyo kitu. Wewe ni uzao wa Ibrahimu. Nasema kataa kutolewa kwenye mstari. Suluhu ya kusitasita ni kufanya maamuzi.
Naenda upande huu, nachukua matokeo haya. Full stop. Nimesema suluhu ya kusitasita ni kufanya maamuzi. Suluhu ya mashaka nimesema ni kujaza taarifa kwenye roho yako. Ni kujaa taarifa kwenye roho yako. Na nisikize vizuri kwa makini. Shetani akishaanza kuongea nawe mara nyingi, maana yake amegundua ni mdhaifu. Tarudia tena. Ukiona shetani anaongea sana mara na wewe, ujue amegundua ni mdhaifu. Jaza taarifa za kutosha kwenye roho yako. Jambo la tatu na la mwisho ambaye ni adui wa imani. Adui wa kwanza tumesema ni nini kwa sauti moja? Adui wa pili kusitasita. Hivi nikiwa serious na Mungu kweli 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 nitaolewa? Wewe unafikiri ulipaswa ufanyaje sasa? Yaani unafikiri kabisa Mungu ni mdhalimu kweli? Hey. Hey. Haya sasa, kwa sababu ulikuwa una haraka, unaolewa na huyo ndugu. Ukizaa kishaona matumizi yameshakuwa makubwa. Na kwa bahati nzuri wanawake wa huku ni wakarimu mno. Mwanaume anakuja kukuoa kwenye kitanda chako. Watu wa huku ni wakarimu sana. Ukarimu ulioko huku ni wa level nyingine. Yaani kijana anakuoa alafu anakuchukua, unamchukua unampeleka nyumbani kwako. Yaani anaanza kuishi kwa binti. Kwa hiyo yani inakuwa ni rahisi sana kukuacha. Kwa akishaanza kuona umeshakuwa mjamzito na tematema mate, anakuacha chumbani kwako. Yaani hana dhambi, anakuacha wapi? Chumbani kwako. Hana dhambi. Na hukumiwi. Hahukumiwi. Hana, yani dhamira yake haimshtaki. Amekuacha nyumbani kwako na katoto amekupa. Unamdai nini mtu wa Mungu? Naumia sana, naumia sana. Ni sawa na mtu ambaye amejilisha pilipili nyingi anasemaje, nawasha nawasha. Si ulikula mwenyewe. Kwa hiyo kinachotufuata sisi, unachotuambia sisi ni kitu gani sasa? Yaani wewe ndio umekula pilipili. Tatu, tumalizie hapo kwa dakika 10 zilizobaki. Adui wa tatu wa imani ni kukosa uvumilivu. Nimesema adui wa kwanza ni mashaka. Adui wa pili ni kusitasita. Double mind, una akili mbili kwa wakati mmoja na masauti mawili kwa wakati mmoja. Umeyabeba mtu wa Mungu peke yako, wewe tu unatembea na haya masauti mawili, wewe tu. Sauti ya kwanza inakuambia, kwa mfano nisisitize hapa. Sauti ya kwanza inakwambiaje? Mume wako anatembea na fulani. Sauti ya pili inakwambiaje? Muombee. Sauti ya nyingine anatembea na fulani mwingine, muombee. Ukishaona hivyo jua ni mdhaifu sana rohoni. Nilikuwa nazungumzia kwa habari ya Ibrahim. Ibrahim yuko hivi, nisikize kwa makini. Mimi nimejichuja kwa Ibrahim, nimegundua anahitaji neema. Ibrahim ni mashine nyingine, ni chuma kile kwa eneo la imani. Ibrahim alivyoenda Misri, Farao kidogo wake wa patriarch walikuwa ni hatari sana. Walikuwa wanajua kuoa wale ndugu. Kwa Ibrahim alikuwa na mke mzuri, yani wa uso. Sara alikuwa ni mzuri. Sasa alivyoenda akasema, kwa uzuri wa mke wangu huyu nitaletewa shida, wataniua tu, wataniua alafu watamuoa. Kwa acha nikasema ya kwamba ni dada yangu. Jaribu kufikiria. Mbondo mimi ninapokufahamu. Uende ugenini ukaambia watu ni dada yako. Yaani maana yake umewapa walali wa kulala naye, utaweza? Wewe siwezi. Na mimi siwezi. Siwezi. Unafahamu wanaume tulivyo na wivu wewe, au unasimuliwa? Yaani mwanaume hata kijana akija akimshika mke wake kidole hivi, hawataongea na mke wake wiki tatu. Amenuna tu. Unampelekea chakula unamsukumia, asemi asante, analala mwenyewe, anageuka hivi, hataki kuongeleshwa. Leo mwanaume anakabidhi mke kwa watu wa habibi, ni dada yangu, manake mkitaka kumuoa chukua. Nyewe mnamsimulia Ibrahim, dada yangu huyu mchukueni. Hakuna mwanaume moyo moyo, hakuna. Mimi wa kwanza kuletea habari, hakuna mwanaume moyo moyo, hakuna mwanaume moyo moyo, ndio sikudanganya. Unakuwa unaanza kuwaza nini kinatokea kule, mke wangu ameshachukuliwa nao ndugu. Kwa taarifa yako, Farao akamchukua mke wa Ibrahim. Manake alikuwa ni mzuri kuliko hata mke wa Farao, Sara. Ndio ikupe maana hiyo. Akamchukua.
Ibrahim ndani yake anasemaje? Kuna Mungu aliyekuniambia toka. Kuna Mungu aliyekuniambia toka kwenye nchi ya baba yako. Ninamtumikia Mungu ambaye nimemuona na anajifunua kwenye maisha yangu. Na alifanya agano na mimi. Ibrahim ndani anajiambiaje? Kuna Mungu nilifunga agano naye, wacha lale na mke wangu. Hiyo ni kesi amerushiwa. Nisikizeni, hakuna mwanaume mwenye uwezo kumtoa sadaka mke wake kwa mwanaume mwingine. Hayupo. Ni jeuri anayo Ibrahim tu ndani yake. Sema na yani Ibrahim anajiambiaje? Na hakuna wa kulala naye. Hakuna. Jamaa anavuta shuka, anapiga usingizi mmoja hatari sana. Lala amerelax Ibrahim, ana pressure. Mwanamke amekaa na Farao kule. Ibrahim ndani yake anajiambia kitu gani? Nina agano na Mungu aliye hai. Mungu wangu sio Mungu wa Farao aisee. Mungu wangu anajua kuongea, anajua kutembea, anaweza kuingia kwenye nyumba ya Farao. Alivyoingia tu Sara kwenye mji wa Farao, wote wakawa tasa. Hiyo ni introduction. Shida ikaingia kwa Farao. Hey. Baadaye Mungu akamtokea Farao akampa onyo. Wewe umegusa mahali ambako sio kwenyewe. Ninahusika sana na mke wa Ibrahim mimi. Akarudi akamwambia, Bwana kuniambia kwamba huyu ni mke wako. Mbona kuniambia kwamba huyu ni mke wako? Ibrahim, ilikuwaje? Kaambia niliogopa mtaniua. Mtaniua. Kwa sababu naona ni mzuri. Naona ni mzuri. Kwa nilijua mtaniua, kwa hiyo ndio maana nikasema ni dada yangu. Watuletea balaa kwenye nchi yetu. Sikiliza Mungu alivyomwambia, sikiliza kosa alilofanya ni Ibrahim. Ibrahim kafanya kosa wala sio Farao. Aliyepaswa kwenda kumwomba msamaha mwenzake ni Ibrahim alipaswa kwenda kumwomba Farao msamaha. Lakini Mungu kamwambia hivi Farao, chukua sadaka ya kutosha. Chukua sadaka ya kutosha, nenda kwa Ibrahim, mpe sadaka. Alafu akirizika ni nabii huyu atakuombea na mtafunguliwa wewe na familia yako yote. Maana yake huyu ndugu amepeleka tatizo, alafu yeye ni majibu ya tatizo hilo hilo. Ibrahim. Farao akapeleka sadaka, mfalme peleka sadaka. Alafu Ibrahim akamwombea akafunguliwa, alafu akachukua mke wake na sadaka za kutosha. Akaondokana na njaa kwenye nchi ya watu kistaili. Mungu akuokoe na akutoe mbali, mbali na mashaka kwa jina la Yesu. Usitasita kuondoke kwa jina la Yesu. Mwanae alikuwa kwenye viuno. Isaka alikuwa viunoni, wala alikuwa hajazaliwa, mchezo alikuwa anaujua. Akaenda Gerari. Alivyoenda Gerari, wake zao walikuwa ni wazuri sana. Abimeleki akampenda Rebeka. Alivyompenda Rebeka akamchukua. Alivyomchukua Rebeka, kwa sababu Isaka alimwambia ni kaka yangu, nani alimwambia ni dada yangu. Rebeka akawa anatoroka toroka kwenda kwa kaka yake. Sasa kabla ya hapo, sasa Mungu akamtokea kabla ya hapo. Rebeka anakimbiaga kwenda kwa Isaka. Abimeleki anachungulia dirishani. Toka lini dada na kaka wanacheza hivi? Hii michezo maana sio ya dada na kaka hii. Hii michezo imepitiliza bwana. Usiku Mungu kamwambia Abimeleki, yeye ndo alimwambia vibaya. Alimwambia Abimeleki, ulishakufa siku nyingi. Yaani wewe hapa sasa unasubiri kuzikwa. Abimeleki kakimbia chap chap. Mwana kutuambia, niliogopa mtaniua. Majitu ya imani. Chukua mke uone moto wake. Unajua nilivyowaza hivyo nikaanza kuwaza. Sisi amboga mke wako akwambia naenda mjini, unaanza kuwaza naenda kwa nani? Naenda kufanya nini? Sema Mungu alinifungua mimi hivyo. Mtu asikudanganye, ukishaoa kuna kadude kanakuaga hapa. Ukiwa na mchumba isumbuagi, ukishaoa kanakuaga hapa. Yaani hata mke wako akisema kwamba ase nilifurahi kumuona fulani. What? Ulifurahi kumuona nani? Hamu ya chakula inaisha, hamu ya kukaa nyumbani inaisha, unaanza kuzurura mtaani, una mahali pa kwenda. Lakini jamaa amelala usingizi, anajua kabisa hapa yuko Mungu kwenye mchezo. Hakusita kwa kutokuamini ndugu.
Alikuwa haogopi. Mungu atoe hofu mbali na wewe kwa jina la Yesu. Fika level ya kumwamini Mungu bila mashaka kwa level hii hapa ya ndugu zetu. Mchungaji anatembea, nimemwona kabisa. Kwa tufanyaje sasa? Ambie tu moyoni mwako, mimi ni uzao wa Ibrahim. Mungu kama ameamua kugusa mume wangu, muonyeshe. Unashangaa wanakutana hivi, mmoja anazimia. Me I tell you, Mungu anayemtumikia hajalala. Mashaka yako ndio yanamzuia. Unaposema anatembea naye, omba sasa. Kwa nini anatembea? Kwa nini ananisaliti? Omba sasa. Amenisaliti. Ndio shida yako inaanzia hapo. Ungesema mimi ni uzao wa Ibrahim, ungeacha mchezo uchezwe. Mungu anajua kucheza michezo wewe. Ndio maana nakwambia kisasi ni juu yangu, mimi nitalipa. Mchezo huo anajua kucheza. Anajua kulipa. Shangaa anaenda na mume wako. Akienda na mume wako, anaanza mume wako akiangalia hivi anakimbia arudi tena. Ataogopa kwenye roho yake. Ataogopa kwenye roho zake. Sema nakataa hofu. Sema kwa ujasiri. Sema kwa ujasiri. Yeah. Mimi siwaambie, mimi sio mnafiki. Mimi ilinipata mwanzo wa ndoa. Huyu alikuwa anakaa peke yake Moshi wakati mimi nakaa huku kama. Mbona siku hizi, yani hata kama ni mchungaji akiulizia mshirika wa kiume unamuuliza washirika wa kiume uruhusiwi kuwaulizia. Mimi ndo nawaulizia washirika wa kiume. Unaulizaje washirika wa kiume? Huo ni mwanzo mwanzo wa ndoa rafiki yangu. Pana kautamu wewe. Kimwona anamnongoneza mtu, unaanza kujiuliza maswali, ananongoneza nini? Wameongea nini kwanza? Alafu kurudi kwa mke wako unaogopa kumwambia mlikuwa mnaongea nini? Unakaa nalo moyoni, unakuwa uongei, una matatizo. Tumepita, tumepita. Tumepita. Ndio maana kabla hujaoa kuwa nini? Kuwa hapa. Tena bora mke wako asiwe yule mtu cheerful. Unafahamu mwanamke cheerful wewe? Anaweza kumpiga mwenzake tu mgongo. Niambie, unakufa. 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 Mimi nilimwambiaga Mungu usinipe mwanamke cheerful. Mimi nilijua, nilikuwa najua kila mtu ajue kuweza mwili wake. Mimi najijua. Kwa utakatifu na kwa heshima najijua. Mbia Mungu usinipe. Akiwa cheerful sana mimi ataniletea shida. Mimi napenda userious. Kama sicheki naye asicheke. Akaanza kucheka cheka wakati mimi sicheki, simuelewi, utaanza kumwangalia yeye. Sasa mchezo wewe. Siku moja nimpeleka mke wangu out. Mwanzoni kabisa, wiki mbili za ndoa mwanzoni kule. Nikampeleka out kule wakati ndio Royal Supermarket na moto moto kidogo. Akiwa pale akawa anashangaa shangaa, sio ni Wahindi wale. Sio kwamba nani mbaya. Sio kwamba alikuwa na nia mbaya. Mama watu wanawashangaa wanapo, yani unajua mwili wake ukutana na washangaa walivyo yani. Sasa nikamwangalia, hamu ya kule ikaisha ghafla. Mbona nawaangalia Waarabu ni Wahindi? Mbona nawaangalia? Kwani nataka nini yani? Kwani nataka nini? Kwani naona nini? Nikatoka siongei mpaka nyumbani. Na nilipofika nyumbani sikutaka kuongea mtu, nikalala. Tumefunguliwa na sisi, usilete mchezo wewe. Mke wako akikaa akianza kuangalia upande huu, wewe unaanza kuangalia upande, kuna kijana gani mzuri kuliko yeye wewe. Kiangalia tena upande huu, atakuwa anamwangalia fulani. Mimi najua atakuwa anamwangalia fulani. Unashangaa umenuna siku hizi tano. Umenuna uongei. Sema mimi ni uzao wa Ibrahim. Sema tena, jipige kifua tena. Wajibika mtu wa Mungu. Ukiona tunacheka ujue. Kuna siku nikasema upumbavu, upumbavu, ujinga, ujinga. Kwa sababu mke wangu alikuwa anakaa mwenyewe peke yake kabla sijamuoa.
Na ameishi vizuri kabisa na hakuna shida leo kutokea. Leo mimi namchukua alafu naanza kuhangaika. Niliposoma story ya Ibrahim, mashaka kwa habari ya mke wangu. Yeah. Na akijifanya mmoja kumpenda mwenzake, anakufa mmoja. Kwani kuna shida gani? Si alimwambia Abimeleki umeshakufa? Mseme imani yangu inapanda. Jiambie tena imani yangu inapanda. Yeah, kwa hiyo nimeshawasaidia sasa. Yaani wanaume wana matatizo. Anaangalia kwa makini. Mke wake akienda kufani akichumai anaanza kujiuliza bwana achumai kwangu. Yaani bwana it's problematic. Hofu inamuingia, yamkini aniheshimu mimi, yamkini anichukulie mimi kwa uzito. Sio kweli. Rest. Pumzika kwa Mungu. Mambo mazuri yanakuja. Nimesemaje? Pumzika kwa Mungu. Nimesemaje? Sijakusikia. Nimesemaje? Sema tulia kwa Mungu. Yes. Yes. Machi afanya fanyavyo, connect upande huu. Wacha switch upande huu kwa Ibrahim huku. Tatu, kukosa uvumilivu. Hii story nayo imetokea wapi jamani? Na wadai dakika zangu 5 ambazo nimezitumia kuwachekesha kwa sababu nilikuwa nazungumzia masuala ya muhimu ya ndoa. Na nilikuwa naponya mtu hapa kisiri, kafimbo ambacho nimekuchapa kamemaliza hiyo tabia. Sema amen. Haya, kwa mniazime dakika zingine 5 nimalizie. Kukosa uvumilivu ni adui mkubwa wa imani. Lack of patience. Nisaidie kuandika maneno yafuatayo. Imani halisi hufanya kazi mahali penye uvumilivu. Imani halisi hufanya kazi mahali penye uvumilivu. Imani halisi hufanya kazi mahali penye uvumilivu. Alafu kingine, imani halisi huzaa uvumilivu. Faith worketh patience. Imani halisi huzaa uvumilivu. Imani halisi huleta matokeo mahali penye uvumilivu. Imani halisi huleta matokeo mahali penye uvumilivu. Alafu jambo la mwisho, imani halisi haifanyi haraka. Tarudia tena. Imani halisi hufanya kazi mahali penye uvumilivu. Alafu mbili, imani halisi huzaa uvumilivu. Tatu, imani halisi huleta matokeo mahali penye uvumilivu. Nne, imani halisi haifanyi haraka. Isaya sura ya 28 mstari wa 16. Mstari wa 16 nafikiri ni bile kipengele cha pili hapo cha mwishoni kabisa. Biblia inasema kwamba aaminie hatafanya haraka. Kwa hiyo imani halisi haifanyagi haraka. Aaminie hatafanya haraka. Nisaidie kuandika kwa kitabu, ni cha muhimu sana. Andika hiyo Isaya 28 mstari wa 16. Inasema aaminie hatafanya haraka. Utasema kwamba mbona hili jambo halitokei, mbona hiki hakitokei? Aaminie hatafanya haraka. Haya, Yakobo sura ya kwanza mstari wa 3. Yakobo sura ya kwanza mstari wa 3 na ule mstari wa 4. Mkifahamu ya kuwa kujaribiwa kwa imani yenu huleta uvumilivu, huleta saburi, huleta uvumilivu. Kwa hiyo unapojaribiwa imani yako, unajua kabisa kuna kitu kinazaliwa. Faith worketh patience. Utaanza kusema kwamba Bwana haijatokea. Ibrahim alikaa miaka 25 na bado alitulia na Mungu. Imani halisi huleta uvumilivu. Biblia inasema saburi iwe na kazi kamilifu, mpate kuwa kamilifu, watimilifu bila kupungukiwa neno. Kwa hiyo manake unavyokuwa mvumilivu, kuna vitu Mungu anakukamilisha kabla hajaleta hiyo ahadi. So ndio maana Biblia inasema kwamba saburi hufanya kazi kamilifu, mpate kuwa kamilifu. Luka sura ile ya 8 mstari wa 11 na ule mstari wa 15. So hadi na ule mstari wa 15. Luka sura ya 8 mstari wa 11 na mstari wa 15. Alafu kimbia chap chap, fungua Biblia. Nacheza na dakika 5 zangu ambazo nimeomba. Chap chap, fungua Biblia. Luka sura ya 8 mstari wa 11 na mstari wa 15. So ungenisaidia kufungua Biblia chap chap. Dakika zangu zinaisha. Luka sura ya 8 mstari wa 11 na wa 15. Haya, Biblia inasema hivi, na huo mfano maana yake ni mbegu. Maana yake ni mbegu, ni neno la Mungu. Na huo mfano maana yake ni mbegu, neno la Mungu. Mstari wa 15. Tusome kwa sauti mstari wa 15. Kwa sauti moja Biblia inasemaje? Soma vizuri kwa sauti kubwa. Ndiyo.
Twende taratibu. Ndio wale ambao, moja, kwa unyofu; mbili, kwa wema wa mioyo yao ulisikia neno. Ndio maana ni muhimu sana ulisikia neno la Mungu kwa unyofu, kwa unyenyekevu na kwa wema. Biblia inasema kwamba na kulishika, kisha mnaweza kusema kipengele kinachofuata kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Kisha soma kwa sauti, kisha sijawasikia. Kisha. Kwa hiyo tunazaa matunda kwa wengi wanamwacha Mungu ni kwa sababu hawana nguvu ya uvumilivu. Weka mikono yako miwili juu, sema Roho Mtakatifu, ninaomba nguvu ya uvumilivu. Sema tena, Roho Mtakatifu, ninaomba nguvu ya uvumilivu. Trying and the result. Yes, sentensi ni kubwa sana. Patience is the only difference between trying and the result. Yani uvumilivu ndio tofauti pekee iliyopo kati ya kujaribu na kupata matokeo. Ukiona mtu kanisani alikuwa anakuja baadaye akagafilika, ujue hakuwa mvumilivu. Kinacholeta tofauti wa mambo ni uvumilivu. Na uvumilivu ni nguvu. Nitakuja kufundisha siku moja yenyewe tu peke yake. Ni nguvu hii. Lazima uwe nayo kama unataka kupata matokeo na Mungu. Moja ya nguvu ambayo unaitaka kwenye haya maisha ya imani ni uvumilivu. Kwa sababu vitu wakati mwingine havitokei haraka haraka. Kupitia uvumilivu wazee wetu walirithi ahadi. Wazee wetu wa imani walirithi ahadi. Waebrania sura ya 6 mstari wa 11 na ule mstari wa 12. Tunamaliza huo mstari. Yes, nimekuwa mwaminifu kwa dakika zangu. Waebrania sura ya 6 mstari wa 11 hadi ule mstari wa 12. Haya, tufungue Biblia tutasoma huo kwa pamoja alafu tutamaliza. Nafikiri mpaka hapo umeshanielewa. Kaa kanisani, jitahidi kuwa mvumilivu. Usimfundishe Mungu, mwache Mungu akufundishe wewe. Usimpeleke peleke Mungu, mwache Mungu akupeleke wewe mahali sahihi. Usiwe na haraka, tulia. Na Mungu atathibitisha kile ambacho amekisema kwenye maisha yako. Waebrania sura ya 6 mstari wa 11. Tunaweza tukasoma kwa sauti moja, eh? Halo? Aya, mstari wa 11 kwa sauti. Endelea kusoma hata mwisho, kwa utimilifu wa matumaini hata mwisho. Mstari wa 12 kwa sauti kubwa. Biblia inasemaje? Kwa nini? Kwa hiyo walithi ahadi kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza, sababu ya pili, taka kuona uthibitifu wa baraka za Mungu kwa maisha yako, unataka imani na uvumilivu. Kunapaswa kujenga msuli wa kuvumilia, rafiki yangu. Kama unataka kuona matokeo ya uthibitifu wa baraka za Mungu kwa maisha yako, weka msuli wa kuvumilia. Toa, alafu usiende haraka. Njoo kanisani usianze kuhukumu haraka. Usiseme toka nimeanza kwenda kanisani, kwa ile kanisa sijaona mabadiliko yote kwenye afya yangu, sijaona mabadiliko yote kwenye maisha yangu. Mungu anafanya kazi na watu wavumilivu. Usiwe na haraka. Wazee wetu walirithi ahadi za Mungu kwa imani na kwa uvumilivu. Kwa imani na kwa uvumilivu. Jitahidi kuwa mvumilivu. Jenga nguvu ya uvumilivu ndani yako. Usiwe na haraka Bwana. Wewe ni mna matokeo makubwa mbele. Mwache Mungu atembee na wewe, akutengeneze, akuandae ili kustahimili hiyo baraka inayokuja. Usiwe na haraka. Usiseme mbona haijatokea, mbona haijatokea. No. Sometimes ana kitu kikubwa na wewe, lazima utulie. Nilitamkiwa lakini mpaka sasa hivi sijaona. No, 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 no. Ni wewe ukuamini. Tulisema kule mashaka. Ukuamini tu. Jitahidi kuvumilia. Ukiona vitu havijatokea kanisani, endelea kutembea na Mungu. Wazee wetu walitembea na Mungu miaka 25, matokeo hawajaona. Huu ni mwaka wa 6 tu kwanza wa ABC. Ila wazee wetu walitembea miaka 25, matokeo hawajaona. Ila walifanya vitu sahihi. Hawakuacha kufanya vitu sahihi. Kutoa sadaka ni jambo sahihi. Kutoa zaka ni jambo sahihi. Unavyoona huoni matokeo kwa haraka, usijali. Mungu sio dhalimu, nimesema kule mwanzoni. Vumilia, jenga nguvu ya uvumilivu ndani yako. Huoni matokeo, lakini jenga nguvu ya uvumilivu. Kuna kitu kinazaliwa tu ndani yako. Sema amen. Amen. Wangapi wameelewa? Kishughulika na hawa ndugu, hutakaa urudi nyuma, hutakaa uanguke, hutakaa uache wokovu, hutakaa uchoke, hutakaa uzimie, hutakaa ukate tamaa. Never. Ukishughulika na hawa jamaa watatu, hawa ni maadui. Ukiona mashaka ya kemee, mashaka ni roho. Ukiona kusasita ujue ni roho ile, usiache, usikae nayo. Double mind, that is a devilish, is devilish. Ni kitu cha kishetani kile. Unakaa katikati una maamuzi, kata hiyo kitu. Simama kwa miguu yako. Wonderful. Amen. Thank you Jesus.